Ni mkutano wa kimkakati kati ya Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Abdallah Ulega na kamati ya ushindi ya timu ya taifa Taifa Stars ambao umefanyika leo hapa jijini Dar es Salaam.
Tulikuwa mkutano mkubwa leo wa kimkakati. Mkutano huu umehusisha serikali kwa maana ya wizara, lakini na baraza letu la michezo la taifa BMT, shirikisho letu la mpira wa miguu TFF, lakini vile vile na kamati yetu ya kusaidia Taifa Stars kushinda ambayo mwenyekiti wake ni ndugu Ghalib GSM na makamu mwenyekiti ni ndugu Salim Try Again. Lakini vile vile tumewashirikisha na sponsors wetu Serengeti Breweries. Mkutano huu wa kimkakati ni sehemu ya mkakati wetu wa ushindi wa Taifa Stars na timu zote za taifa. Lakini mkutano huu ni sehemu ya maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuhakikisha kwamba tunajipanga vyema ili timu yetu ya taifa iweze kufanya vizuri na kuwapa raha wa Tanzania. Kwa hivyo tumekaa, tumezungumza, tumekubaliana sote kwa pamoja ya kwamba tunakwenda kuhakikisha Taifa Stars inafanya vyema. Na tunatoka nje hivi ni kuwajulisha Watanzania juu ya jitihada za pamoja ambazo tunazichukua kwa lengo la kuhakikisha Taifa Stars ifanye vyema. Na moja ya azimio kubwa tuliojiwekea ni kufungua milango kwa Watanzania wote kuisupport timu yetu ya taifa. Timu ya taifa sio ya mtu mmoja. Timu ya taifa sio ya TFF. Timu ya taifa sio ya kamati ya kusaidia Taifa Stars ishinde. Timu ya taifa sio ya serikali peke yake. Timu ya taifa ni ya wadau wote, ni ya Watanzania wote. Kwa hivyo tumefunguka. Mkakati wetu wa kwanza ni kuijulisha nchi ya kwamba, kuwajulisha Watanzania ya kwamba tumefungua milango. Tunataka ushiriki wa Watanzania wote. Kila mwenye ari ya kutaka kuja kuisaidia Taifa Stars tunamkaribisha. Taratibu utawekwa ili kuhakikisha ya kwamba Watanzania wote mnashiriki kikamilifu kwenda kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Na katika kushiriki tumekubaliana, hatua ya kwanza tunawaomba Watanzania siku ya tarehe 12 ya mwezi huu wa kwanza tutakuwa na mechi ya kirafiki na Congo DRC, uwanja wa Mkapa. Watu wajitokeze kwa wingi. Kile kitakuwa ni kipimo chetu cha kwanza. Pale yako mambo ambayo tumekubaliana ya kwamba yaende yakafanyike kuhakikisha timu ya taifa ishinde. Na hayo mambo yanahitaji hamasa, na hamasa ni kuujaza uwanja. Kwa hivyo tunawaombeni sana mjitokeze kwa wingi wa Tanzania siku ile kwenda kuishangilia timu yetu ya taifa. Timu yetu ni nzuri, vijana wana ari na wamejiandaa kisaikolojia kufanya vyema. Lakini jambo la pili ambalo niliona kwamba nilizungumze hapa ni kupongeza jitihada na matumaini yetu. Mpaka jana na mpaka leo asubuhi, wachezaji wote waliokuwa katika vilabu vinavyoshindana katika mechi za kimataifa wamekwenda kujiunga na timu ya taifa tayari. Waliokuwa Simba Sports wamekwenda kujiunga na waliokuwa Namungo wamekwenda kujiunga. Ni matumaini yetu kwamba wachezaji wale kama vile ambavyo wamejituma kikamilifu kwenye vilabu vyao watakwenda kufanya hivyo pia vile vile kwenye timu ya taifa, na ikiwezekana wafanye zaidi. Nidhamu na uzalendo kwa timu yao ya taifa. Na kwa bahati njema sana vilabu hivyo wenyewe ndio hawa Kwa hivyo ni moja ya mkakati maalum kabisa uliowekwa wa kuhakikisha kwamba vijana wale wanakwenda kule kizalendo na kwa nidhamu ya hali ya juu ya kuhakikisha kwamba wanafanya vyema kwenye timu ya taifa. Nipongeze sana Simba Sports kwa kuliheshimisha taifa jana kwa ushindi mzuri na mnono ulioupata. Nipongeze pia vile vile Namungo FC kwa kufanya kazi kubwa kule ugenini, na niseme tu kwamba kwa Watanzania hili jambo ni kubwa, kwa sababu ligi yetu ya Tanzania sasa ni miongoni mwa ligi 10 bora katika Afrika. Na kwa hivyo tuna matumaini mwakani timu zitakazokwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa zitaongezeka. Kwenye Champions League tutakuwa sasa na timu mbili, na kwenye kombe la shirikisho tutakuwa na timu mbili. Kwa maana hiyo mshindi wa ligi kuu na mshindi wa pili watakwenda katika Champions League, lakini vile vile kwa upande wa shirikisho atapatikana bingwa FA na yule mshindi wa tatu watakwenda katika kombe la shirikisho. Kwa hivyo jambo hili linakwenda kuwapa fursa vijana wa Kitanzania na wale ambao kwamba wamekuja kujiunga katika vilabu tuliowachukua kama professional players watakwenda kuonekana. Lakini hamasa ya michezo kwenye taifa letu inazidi kukua. Shime wote tujiunge, na vile vilabu vingine viendelee na mikakati, na sisi serikali tunataka tuhakikishie ya kwamba kila kilabu tutakiunga mkono kuhakikisha kwamba kinafanya vizuri kitaifa na kimataifa, ili mchezo wa soka uweze kwenda juu zaidi na hatimaye tuweze kupata fursa kubwa ya ajira na kukuza uchumi wa taifa letu. Vijana hawa wakifanya vizuri watakwenda kuuzwa katika timu za kimataifa huko nje na uchumi ule wataurudisha huku nyumbani. Kwa hivyo michezo ni ajira na michezo ni uchumi. Sasa nataka nirudie tena kwa ombeni, mkakati wetu wa hamasa ni mkubwa. Watanzania tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 12, tuishangilie timu yetu iweze kufanya vizuri, na tunayo mipango thabiti kabisa ya kwamba sehemu kubwa ni ya hamasa na sehemu kubwa ni ya bonus ambayo itakwenda kwa vijana wetu.
Kwa maana ya timu sisi ambayo tumepewa dhamana ya kusimamia mpira wa miguu kwenye nchi hii, maandalizi ya timu yako vizuri, na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri mwenye dhamana ya michezo, timu iliingia kambini kuanzia Januari 1, na wachezaji ambao walikuwa wamebaki ni hawa ambao walikuwa na majukumu makubwa ya kimataifa kwa maana ya Simba pamoja na Namungo, na wenyewe wamemaliza majukumu yao na tayari wameshajiunga na wenzao kambini. Kwa hiyo maandalizi yanaenda vizuri, na tarehe 12 tutakuwa na mchezo ambao ameusema hapa Mheshimiwa Naibu Waziri wa dhamana ya michezo dhidi ya Congo Kinshasa kwa maana ya RDC. Mechi hiyo ni muhimu sana kwetu. Kwanza itatumika kwa ajili ya kuiaga timu yenyewe kabla ya kuelekea Cameroon. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo Watanzania wataenda kuwaona wachezaji wao ambao wanaenda kuliwakilisha taifa. Lakini la pili, mechi hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo tumeifanya kwa upekee kumuaga mchezaji wetu wa kimataifa wa Tanzania Agrey Morris ambaye amestaafu rasmi kuchezea timu yetu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni tukio lingine ambalo litasherehesha kwa maana ya mchezo huo.
Napenda nitoe wito mkubwa sana kwa wapenzi wa michezo nchini kwanza kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Hatuna taifa jingine zaidi ya Tanzania na hatuna timu nyingine inaenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya CHAN zaidi ya Taifa Stars. Nitoe wito kwa Watanzania wote tuungane kwa pamoja kuiunga mkono timu yetu na tuanze kwa jukumu la tarehe 12 ambapo tutacheza dhidi ya Kongo. Kama alivyosema katibu wetu wa Federation, ni kipimo kikubwa sana kwetu kucheza na timu kama Kongo, na tuipe pongezi Federation kwa kuandaa mechi muhimu kama hiyo. Tungeweza kutafuta weak team tukacheza nayo, lakini kwa maslahi mapana ya kitu gani ambacho tunataka tukionyeshe, tulivyoiandaa timu yetu, kuweka mechi na Kongo ni privilege kubwa sana kwetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi kuiunga mkono timu yetu. Yale ya Simba na Yanga tuyaweke pembeni. Sasa taifa letu ni moja na mwakilishi wetu ni mmoja katika mashindano ya CHAN. Zaidi ya hapo, baada ya mechi hiyo timu yetu itasafiri kwenda Cameroon kwa ajili ya mashindano hayo. Pia nitoe wito Nafikiri maandalizi pia yatafanyika kupitia federation na wizara kwa Mtanzania yeyote ambaye atakayehitaji kwenda kuiunga mkono timu yake. Nafasi ipo, twende tukaiunge mkono timu yetu. Kama nilivyosema awali, hatuna timu nyingine zaidi ya hiyo. Hivyo Watanzania wenzangu, tuache pembeni vilabu vyetu, sasa tuunge nguvu zetu kwa pamoja kuhakikisha tunaiunga mkono timu yetu ya taifa ya Taifa Stars. Nichukue fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao chetu, kushukuru sana. Na sisi kama kamati tuna majukumu yetu ambayo awali tulipewa. Jukumu letu la kwanza ni hamasa na jukumu letu la pili ni kusaidia Taifa Stars ishinde. Nataka nikuhakikishie mbele ya hadhira wa Tanzania, kamati yetu itatekeleza majukumu hayo kwa 100% na kupitia kamati yetu ya hamasa, kakaangu Haji yuko hapa, atatuongoza katika kuleta hamasa. Yale yaliyofanyika jana katika uwanja wa Mkapa ni moja katika jitihada kubwa ambazo zimefanyika kwenye hamasa. Sasa tukuombe Haji, weka usimba wako pembeni, weka utaifa mbele. Kama kuna slogan ambayo itatufanya Watanzania tuungane na tukaujaze uwanja. Zaidi ya hapo, narudia tena nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, hatuna timu nyingine zaidi ya Stars, na Stars itakwenda kutuwakilisha CHAN nchini Cameroon. Tuiunge mkono timu yetu.
Focus yetu kama Watanzania na kama kamati ya hamasa ni kwenye mechi za CHAN, tukianza na mechi ya kirafiki ya tarehe 12. Yes, tunajua wakati fulani tunaweka ushabiki wa klabu zetu, lakini tuache kwa sasa, kwa sababu sio tu kwamba hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania, lakini kuna faida kubwa sasa hivi mpira wetu umekuwa. Kwa hiyo kuna faida kubwa ya kusupport timu ya taifa kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano leo nilikuwa naangalia hapa, sisi ni miongoni sasa mwa ligi unaweza ukasema 6-7 hivi bora za barani Afrika kwa statistics. Kufuzu peke yake kwenda CHAN inaonyesha ligi yetu ya nyumbani iko strong. Kufuzu kwa timu zetu za Namungo na Simba inaonyesha ligi yetu iko strong. East Africa nzima kwa mfano ni ukiacha sijui kama kuna timu ya Confederation imevuka kutoka Uganda au Kenya au Rwanda au Burundi zaidi ya Rwanda. Sasa ukiangalia Champions League iko Simba peke yake. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kukua kwa mpira wetu, na niwahakikishie sisi tutawasupport, tutaweka usimba wetu pembeni, wale wa Yanga wataweka uyanga wao pembeni, tukaisupport national team. Mungu akijalia tutakwenda na hizi kauli mbiu kama alivyoshauri Hersi katika kila mechi kubwa. Nimegundua zinasaidia sana kuwatengenezea watu hamasa. Hauwezi kwenda na Wida. Wida ni kitu maalum sana ambacho tutatafuta namna ambavyo tutaifanya hii mechi ipate hype. Na wajumbe wenzangu wa kamati ya hamasa mnaonisikiliza hivi sasa, tuhamishe uyanga na usimba. Naamini TFF wataweka viingilio rafiki, na hapa nilikuwa namnongoneza katibu, je, idadi ya watazamaji ni 50%? Kama akaambia hapana. Kwa hiyo ni huru, wataweka viingilio rafiki, tutaipush waziri nikuhakikishie, sababu hii mechi tukishinda advantage yake ni kupanda kwa nchi kwenye FIFA ranking ambayo inatuongezea namba kubwa huko mbele ya safari.
Lengo la mkutano huo ni kuweka maandalizi mazuri kwa timu ya taifa ambayo inatarajia kukipiga na timu ya DRC Congo siku ya tarehe 12 ya mwezi huu wa kwanza, na kuwataka Watanzania kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Taifa ili kuongeza hamasa kwa wachezaji, Tanzania iweze kushinda katika mchezo huo. Angela Mazula, TimesMajira, na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.